Kwangu hukutaka kuongea na kikaragosi, na mimi leo sitaki kuongea na kikaragosi, naongea. This is my wife.
Shenzi we. Mimi siku hizi nakuaga na maji eh.
Na wivu ndio unaokusababisha iwe hivyo. Yule anakwenda kumuuguza mtoto. Utamwambiaje wewe anaenda kulala huko na yule hajaoa? Wewe umeona mara kitanda kimoja?
Sasa nasema toka, sije kufanya kitu kibaya, pumbavu wewe.
Naomba.
Nimekwambia toka sikuone. Pumbavu wewe.
Nyama tena mimi nisipende nyama mke wangu. Nyama haina shamba.
Mwanangu
Peter, msikilize mke wako bwana.
Akosea, lakini mambo kama mnazungumzia pembeni. Sometimes unajua sio kila mtu akusikia hapa.
Sio ustaarabu bwana.
Yule demo anazingua, uwezo kumfuata mume wako hapa kijiweni. Kwani simu si zipo? Na chumba kipo amekiacha nyumbani, unamfuata kijiweni wa nini?
Maana ya mke nini?
Maana ya mke? Mke si atulie nyumbani, kila kitu unamhudumia.
Sawa, labda kuna matatizo yamemtokea ndio maana akamfuata hapa.
Tatizo gani?
Labda hajaacha alikuwa nyumbani, afanyeje? Simu yake haina chaji.
Haina chaji? Ah. Sasa ndio unifuate kijiweni?
Kumbe akufuate wapi?
Yule jamaa yule ndo anayezingua. Sababu angekuwa yeye kama yeye amegombana na mke wake, angeamaliza kule kule na yeye ndo angerudi huku. Yeye mpaka anakuja huku manake kule halijaisha. Ndio maana jamaa yule dada akaamua kuja huku. Sawa, yule mshikaji yeye ndo wa moto. Na yote hiyo kawaida yake. Ujue Peter asubuhi kawaida yake unamkuta kwenye bao pwapwa. Watu wajaje yeye ndo anafagia hapa. Chacha anapenda kushinda shinda hapa. Hafanyi kazi yoyote katulia tu afu nyumbani ana mke. Mpaka watu wanamuhisia yeye na matatizo mengine yule.
Una uhakika kama hafanyi kazi?
Hafanyi kazi Peter, kila siku tunamkuta hapa na kazi gani bwana? Natetea udhaifu. Cheza wewe vipi?
Nisikilizeni niwaambie.
Mwanamke ana haki ya kumfuata mumewe bwana.
Kijiweni.
Ndio anakuja kijiweni, si anakuja kwa mumewe.
Unajua vijana wana matatizo. Simu unaweza kumpigia mtu na wala asipokee. Ndio maana yeye kaamua kumfuata huku kwa sababu pengine kampigia simu hakupokea.
Boko hapa mmeona hapa juzi akaletwa mtoto hapa, hapana wote mmeona. Ahudumii mtoto hapa. Leo Peter na mke wake anamfuata hapa hapa. Mzee wewe upo hapa, waambie vijana watafute kazi bwana. Mbona sisi tunaenda tunabeba mawe huko tunapata hela? Yeye anashindwa nini kufanya kazi hizo bwana? Akija yeye tata kikapelo kakiweka hivi yeye na rafiki yake. Ndio hao wote hao. Ndio hao wote vikapelo papa wanajifanya masharobala hawana hata mia. Wamekaa kaa tu. Wafanye kazi waambie mzee. Ah, hakuna lolote. Hawa mashalo hawataki kazi afu wanataka wanawake. Tafuteni kazi kwanza. Boko hapa si mnaona hapa hapa mtoto kafatwa hapa, kafatwa mtoto hapa. Ah, mtoto tu kashindwa kumhudumia. Tatizo la kushinda kijiweni. Mnaona, nyinyi mnafuga fuga matatizo tu hapa kijiweni. Waambieni wafanye kazi.
Ongea haraka haraka. Nataka nende kijiweni kule. Nini kimekuleta kule?
Mume wangu, samahani kwa hiki nitakachoenda kukiongea. Naomba unisamehe. Nimepokea simu. Mtoto ana hali mbaya. Kwa hiyo nahitajika kama mama niende nimpeleke hospitali. Naomba niende nikamwone mtoto.
Hivi mwanamke kumbe ni chizi wewe? We kumbe hujitambui wewe? Yaani kwa leo nimetoka kuzibua nyumbani tena unanitea taarifa za uende ukamwangalie mtoto. Yule mtoto si ana babake yule. Sasa nisikilize nikwambie, wewe nahisi mapenzi na mume wako bado mnapendana. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mimi? Nenda kaishi naye. We nisikilize nikwambie, mimi sidanganywi. Tena sidanganywi kwa ziwa, alikuwa nina maumivu. Hicho kitu hakitotokea. Na endapo utatoa miguu yako ukaenda kule, sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Na ukikanyaga shingo itakuwa halali yangu. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mume wako. Sitaki, kaa nyumbani. Nenda nyumbani.
We mzee, unawaona wale? Wale wanataka kupigana pale. Wale watauana pale. Unaona wanataka kupigana wale.
Wale kawaida yao. Kawaida yao.
Yaani mkaokoe. Wewe mzee ndo unawezea wale. Kawasaidie.
Mzee ukifika piga makofi kabisa yule wa kiume yule.
Sijui kwa sababu gani.
Tushachoka, tushachoka.
Kila siku wao tu bana.
Ehe, hebu niambieni, nimewatoa pale kwa sababu pale kuna macho ya watu wengi, kuna wambea wengi na kuna watu ambao hawataki ndoa za watu zidumu. Hebu niambie tatizo nini?
Unajua mzee Tiku, huyu mwanamke anakera sana huyo. Ni mke wangu. Lakini vitu anavyovifanya vinanifanya mimi nimwadhibu. Kwa sababu haiwezekani mimi ni mume wake lakini hataki kunisikiliza. Ni mara ngapi nimekuwa nikimzuia akienda huko arudi kwa muda mwafaka, arudi kwa muda mwafaka, anarudi anavyotaka yeye. Eh? Sasa pale anakuja kijiweni hajanipigia hata simu. Anakuja bila taarifa. Anategemea nimwambie kitu gani? Si mpumbavu huyu.
Hapana Peter, unakosea. Huyu ni mkeo, ana haki ya kukufuata na ana haki ya kukwambia. Sio hivyo unavyofanya. Au sio mkeo huyu? Inawezekana simu ina matatizo, hana vocha au simu haina chaji, atashindwa kukufuata. Huyu ni mke wako, ana haki zote huyu mke wako, na wewe pia una haki ya kumshauri na una haki pia ya kumsikiliza. Sio hivyo unavyofanya.
Mzee Tiku, inawezekana anachokiongea ikawa ni kweli. Tatizo langu mimi na mume wangu ni pole mwanangu, utapona. Pole, jikaze. Babako anakuja atakuletea dawa. Pole.
Mimi naona nikilala linazidi.
Ah, pole mwanangu, pole mwanangu.
Mama, tumbo inaniuma.
Ngoja nikuchotee majivu kidogo ulambe tumbo tu.
Tumbo mama inaniuma.
Amka basi, kaa.
Tumbo.
Pole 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 pole, jikaze basi. Lamba kidogo sasa, hii tumbo lipoe, huku namsubiria baba akuletee dawa.
Machungu, machungu.
Aya, kula, jitahidi, jitahidi hivyo hivyo. Aya, kula tena tena mara ya mwisho. Naye Bakidudu japo.
Makidudu, bado mpo nje?
Afadhali sasa, mbona nao umechelewa hivyo mpaka mtoto hali yake inabadilika hivyo?
Makidudu, maduka yamefungwa, kwa hiyo nimekosa dawa. Sasa nimekuja na dawa mbadala hii hapa, nimepewa na wazee. Sasa kalete maji. Weka kwenye sufuria.
Aya,
Sio ya kuchemsha lakini. Changamka.
Aya.
Pole mwanangu, ukinywa utajisikia afadhali, sawa? Changamka basi Makidudu. Yaani ukitumwaga sijui unakuwaje. Kachukue kikombe sasa. Kikombe angalia huko chumba cha pili cha mahindi.
kunywa mwanangu, kunywa. Aya, kunywa kidogo. Kidudu, hii dawa itakuponya.
Maka.
Meza hata kidogo sasa mwanangu.
Maka.
Aya, kunywa, kunywa hata kidogo sasa.
Maka.
Bakidudu, sasa hivi muda ushaenda, ishakuwa usiku. Mume wangu huko atakasirika, naomba niende.
Makidudu, sasa hivi ni usiku. Hebu mfikirie mwanao, unamwacha na hali hii?
Bora hata simu yangu ingekuwa na chaji Bakidudu, ningempigia mume wangu angenielewa. Sasa hivi hatonielewa.
Sawa, hatuzungumzii kuvunjika kwa ndoa. Hebu angalia hali ya mtoto ili kesho tumweshe hospitali. Makidudu, mbona unakuwa hivyo?
Mama, unaondoka.
Wasemaje mwanangu? Mamako nipo.
Sikiliza, mimi nahisi hauna huruma na mtoto. Wewe nenda, kalinde ndoa yako. Acha mimi niteseke na mwanangu. Twende mwanangu.
Hicho ndicho kinachotusumbua. Na nisingeweza kuondoka nikamwacha mwanangu katika hali ile. Na yule ni mwanangu wa kumzaa. Na mimi ni mama yake kabisa.
Unamsikia sasa mkeo? Sio kwamba hakupi taarifa, taarifa unayo. Na ndio maana nakueleza. Ila sasa wewe kwa sababu ya wivu wako unaona kwamba huyu anaenda kwa mwanaume. Huyu sio kwamba anaenda kwa mwanaume, mwanaume yule hampendi. Angekuwa anampenda huyu asingemwacha. Unapooa mwanamke mwenye mtoto, hesabu yule mtoto ni wako. Na yeye huyu sio mpumbavu aende kule baada ya kumuuguza mgonjwa aende akafanya mambo ya kipumbavu na yule mwanaume. Ingekuwa hivyo asingemwacha. Akaja kwako. Lakini amekuja kwako kwa sababu yule kishaachana naye. Ila anakwenda kwa sababu mtoto anaumwa. Sasa mtoto atamuuguza nani kama sio yeye? Hatuombei mabaya. Mtoto akifa nani atalaumiwa kama sio wewe ulomzuia asiende kumuuguza mwanawe? Huyu ana haki ya kwenda kumuuguza mwanawe. Kama atakufa mtoto afe mkononi mwake. Leo unamzuia, sio utaratibu. Mama nenda, mimi nitamalizana naye. Wewe nenda tu. Mwache aende akamuuguze mtoto.
Sasa leo wako tena ukae wiki moja, ukae huko huko, sirudi huku.
Hao sio maneno ya kumwambia mkeo. Muombee safari salama, yule ni mkeo. Unavyompenda mkeo, mpende na mwanae hivyo hivyo.
Yaani mzee Tiku, mimi sio kama namchukia mke wangu, nampenda sana, ndio maana namuonea wivu. Haiwezekani yeye anaenda kule anamaliza wiki moja au siku 5, alafu anakwenda kule ni kwa mwanaume kama mimi, na niuma mzee Tiku. Alafu nikiongea namuuliza sasa, kama jana namuuliza vizuri, ehe, hebu niambie imekuwaje? Amekuja leo namuuliza, anajibu anavyotaka yeye, nimelala ndani, kwani nikwenda ni polini? Sasa hiyo ni sahihi kweli mzee Tiku, hata kama ni wewe?
Aha, kumbe tatizo lako ni wivu. Na wivu ndio unaokusababisha uwe hivyo. Yule anakwenda kumuuguza mtoto, utamwambiaje kwamba anaenda kulala huko? Na yule hajaoa, wewe umeona umelala kitanda kimoja? Usimfikirie mkeo vitu vibaya kama hivyo, yule mtoto mzuri kweli. Maadamu anakuja anakufuata, anakuelekeza matatizo ya nyumbani kwenu, ni mtu ambaye anakujali. Sasa hakuna sababu ya kumsemea maneno mabaya. Na nikwambie sasa, hivi unavyomfikiria mwanamke yule, labda anaenda anafanya hivi anafanya hivi, yale tunatakaga si wenyewe. Unavyomfikiria na kukumsema vibaya, naye anaweza akapotea akaja kufanya vibaya kweli. Hayo achana nayo. Na kama unaona anakuumiza, labda uelewielewi, tangulizaneni, nenda kamuuguze mgonjwa. Kama alivyokuambia, mtoto yuko hospitali. Baba hawezi kulala hospitali yule na mtoto siku zote. Ye kama kulala kalala hospitali. Sasa imekuwaje leo upige kelele? Mwanangu, dunia haikaliwi hivyo.
Ha.
Nafikiri umenielewa.
Basi sawa mzee Tiku, mimi nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa mwanangu, twende tukacheze bao. Haya yameisha.
Samahani.
Bila samahani.
Na mgonjwa wangu kaletwa hapa. Ni mtoto wa miaka 14 hivi. Sasa sijui kama kaletwa hospitali hii ama. Nimekuja kumuona.
Aa, ni mtoto wako mama eh? Pole sana. Tumemwacha hospitali ya wilaya kutokana na hali yake haikuwa nzuri. Fanya uwai. Chukua hata pikipiki hapo. Pole sana.
Wema Kidudu. Vipi, mbona unaondoka? Njoo. Mbona unaondoka sasa?
Nimekuja kumuona mtoto. Dokta kaniambia amehamishwa ampeleke hospitali ya wilaya.
Hapana, hapana. Alizani ndiye, lakini sio yeye.
Itakuwa dokta kanidanganya.
Dokta hajakudanganya. Alafu yeye anahangaikia watu wengi sana. Unajua wewe hujulikani eh? Mimi ndo nahangaika sana na huyu mtoto hapa. Sio kosa lake. Alafu kitu kingine, piga simu hasa unamuuliza dokta.
Simu yangu ilizima Bakidudu.
Okay, sawa. Hebu njoo.
Vipi lakini hali ya mtoto?
Kiukweli hali ya mtoto sio nzuri. Hali ya mtoto imebadilika ghafla. Aligeuza macho ghafla.